Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao. Natumai umeshinda vyema popote pale ulipo. Hujambo na karibu kwa taarifa zetu, ikiwa ni Alhamisi ya tarehe 16 mwezi Julai mwaka 2020. Karibu kwa taarifa zetu awamu ya saa 3 usiku. Jina langu ni Nixon Kusema. Hofu ya kuambukizwa virusi vya korona ni miongoni mwa sababu ambazo zimerudisha nyuma juhudi za utumiaji wa dawa za kuzuia maambukizi ya ugonjwa ukimwi nchini wakati huu wa janga la korona. Salmin Said na taarifa kamili.
Hii ni kulingana na wanaharakati wanaoshinikiza utumiaji wa dawa hizo humu nchini. Kulingana nao, watu wengi wamejawa na hofu kuzurura hospitalini kuchukua dawa hizo za PrEP ambazo huzuia maambukizi ya virusi vya HIV. Kutokana na idadi inayoongezeka kila siku ya maambukizi ya virusi vya korona miongoni mwa wauguzi wa afya. Hivyo basi wanahisi kwamba watajiweka katika hatari ya kupata virusi vya korona wanapozuru hospitali. Kutokana na hilo, kuna tishio la maambukizi ya ugonjwa wa ukimwi. Hata hivyo, ili kuhakikisha kuwa juhudi za dawa hizo za PrEP zinafikia walengwa, mtaalamu wa masuala ya dawa ya PrEP Profesa Kenneth Ngure amependekeza njia za kuwafikishia walengwa dawa hizo majumbani kama njia inayofaa kuangaziwa na kutumika ili walengwa waweze kupata dawa hizo kirahisi. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Mombasa, eneo bunge la Mvita, ni Salmin Said.
Familia ya Mohamed Mapenzi aliyeuawa mwezi uliopita na wanawe watatu kwa kushukiwa kuwa mfuasi wa kundi la Al-Shabaab kaunti ya Kwale imesema hadi sasa hakuna hatua zozote zilizochukuliwa kwa waliotekeleza mauaji hayo. Wilson Sifa anaarifu zaidi kutoka kaunti ya Kwale.
Kulingana na Mariam Sarai, dadake marehemu, ameeleza kusikitishwa baada ya kuona kwamba hakuna afisa yoyote aliyefikishwa mahakamani kuhusiana na mauaji hayo. Sarai ameomba idara ya usalama kuwachukulia hatua za kisheria waliohusika katika mauaji hayo ya kakake na wanawe watatu. Kwa upande wa shirika la kutetea haki za kibinadamu Haki Afrika katika kaunti ya Kwale limesema linasikitishwa na mauaji ya kiholela yanayotekelezwa na maafisa wa usalama bila kufuatwa kwa hatua za kisheria. Aidha, Hussein Khalid kutoka shirika la haki za kibinadamu Haki Afrika amesema kwamba haki kwa waathiriwa wa visa vya mauaji ya kiholela hapa Pwani havijachukuliwa kwa uzito. Nikiripotia 001 FM Keto Mwambao kutoka kaunti ya Kwale, mimi ni Wilson Sifa.
Wakazi wa Voi kaunti ya Taita Taveta walalamikia daraja lililokawia kumalizika, wakiiomba serikali na viongozi kuingilia kati ili wapate suluhu ya kudumu. Edmund Mwadime na mengi zaidi kutoka kaunti ya Taita Taveta.
Akizungumza ofisini mwake mjini Voi, Omar Mohamed, mwakilishi wadi wa Kaloleni, amesema kuwa ujenzi wa daraja hilo ulisitishwa kutokana na mabadiliko ya muundo wake wa kutumia vyuma na pia eneo lililokusudiwa kujengwa halikuwa salama kustahimili uzito wa maji kunapofurika na pia kwa usalama wa wakazi. Aidha, amesisitiza kuwa mabadiliko kutoka utumizi wa saruji hadi vyuma vizito utasaidia pakubwa kuinua daraja hilo juu zaidi kwa kutotumia fedha nyingi, akisema kuwa mkandarasi ashatoa usanifu mpya wa daraja hilo na kwa sasa mkandarasi ameahidi kukamilisha daraja hilo kwa muda wa mwezi mmoja. Licha ya hayo, wakazi wanaoishi mkabala na daraja hilo wanatoa hisia mseto na kuiomba serikali ya kaunti pamoja na viongozi kuharakisha daraja hilo, kwani ni la muhimu mkubwa kwa wakazi wa eneo hilo, hasa kwa wakulima ambao wanatumia daraja hilo kupitisha mazao yao kuyapeleka sokoni. Nikiripotia 001 FM kutoka kaunti ya Taita Taveta, gatuzi dogo la Voi, jina langu ni Edmond Mwadime. Sema nasi hapa 001 Viwanjani upate dondoo kamili za spoti, riadha,
But today is all about Vienna. Today is all about Eliud Kipchoge.
kandanda pia ni sisi, La Liga,
Messi.
Serie A, ligi kuu nchini Uingereza,
And Pogba against the bar.
klabu bingwa barani Ulaya.
Tottenham Hotspur are heading to the Champions League final.
Tulia upate asali ya roho.
Asante mwenzangu Nixon kusema karibu katika habari zetu za michezo ndani ya 001 FM mkwetu wa Mwambao. Natumai uko mzima buheri wa afya msikilizaji wa 001 FM. Habari za kombe la dunia mwaka 2022 ni kuwa jumla mechi 4 zitasakatwa kila siku katika hatua ya makundi, wakati fainali zijazo za kombe la dunia nchini Qatar mnamo Novemba hadi Desemba mwaka 2022. Haya ni kwa mujibu wa shirikisho la dunia FIFA ambalo limefichua kwamba mechi zote za makundi zitapigwa katika kipindi cha siku 12. Aidha, hakuna ratiba itakayotolewa kuonyesha kwamba mechi fulani zitachezwa katika viwanja fulani hadi wakati draw ya mwisho ya fainali hizo zitakapotolewa mnamo Machi mwaka 2022. Na kwingineko ni kuwa Arsenal watoka nyuma na kuzamisha matumaini ya mabingwa Liverpool. Matumaini ya Liverpool ya kuweka rekodi mpya ya kuwa kikosi kilichojizolea pointi nyingi zaidi katika msimu mmoja wa ligi kuu ya Uingereza yalizimwa na Arsenal uwanjani Emirates kwa kichapo cha 2-1 hapo jana. Sadio Mane aliwaweka Liverpool kifua mbele kunako dakika ya 19 kabla Alexandre Lacazette kusawazisha mambo katika dakika ya 32 na Reiss Nelson kufunga bao la pili. Na katika mishemishe viwanjani ni kuwa kocha wa Wolves Nuno Espirito Santo hana uhakika iwapo mshambuliaji Raul Jimenez aliye na miaka 29 atakosa mechi yoyote kwa sababu ya kutarajia kuzaliwa kwa mtoto wake wa kwanza. Na nakomea hapo msikilizaji wa 001 FM. Kumbuka hizi ndizo habari za michezo. Zidi kuungana nasi kupata habari zaidi kila zinapochipuka. Mimi ni Derrick Omondi.
Hadi hapo natia kikomo na kutamatisha taarifa hizi siku ya leo. Usikose kujiunga nasi hapo kesho mwendo wa saa 3 usiku kwa taarifa nyingi zaidi, ila kumbuka unaweza kufuatilia haya na mengine mengi kupitia kwenye ukurasa wetu wa Facebook @001FM, vile vile kupitia kwenye mtandao wetu wa YouTube @001FM. Kutoka kwetu. Kwa habari za kuaminika pindi tu zinapochipuka kutoka pembe zote za taifa la Kenya na kimataifa kwa jumla, bila kusahau uhondo wa spoti. Tegea 001 FM Uketo Mwambao. Unasikiliza 001 FM Uketo Mwambao.